Tuko tunazungumza leo na tuko na pasteur ambaye mnamjua na kumwelewa, ambaye tunamuita Pasteur Joseph, na tuko naye kabisa ndani ya studio, na sina budi na nitakwenda kuwaalika ili tuweze kujiunga pamoja na kuweza kuambatana pamoja naye katika programu yake ya leo ambayo kila mara tunazungumzia wala tunaongea. Na kwa hivyo ningependa tu kushukuru na kuendelea kuwaambia kwamba muendelee tu kujiunga pamoja ili tuweze kusikia kile ambacho anaweza kukiongea. Leo iko naongelea topic ingine tofauti ambayo inazungumzia kiongozi ama faida ya kiongozi anayempenda Mungu na moyo wake wote. Hiyo ndio kitu ambacho iko nazungumzia leo, mtumishi wa Mungu. So kwa vile bila kukawia na muda wetu tunakimbia kimbia, ningependa tu kukualika kwamba tune in, chukua kitabu chako, chukua Biblia yako ili uweze kujiunga pamoja nasi kwenye neno la leo. Kumbuka tunaendelea na mafundisho yetu ya kiongozi ni nani. So kiongozi anayempenda Mungu, kiongozi anayempenda Mungu ana faida gani? Basi karibu na endelea kujiunga. Bila kukawia nitakwenda kumkaribisha pastor. Nitakwenda kumkaribisha mchungaji ili aweze kutupeleka kwenye programu yetu ya kila siku. Basi anapojiandaa, tutakwenda kukaribisha. Anapojiandaa basi Mungu akubariki.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Amen.
Basi bila kukawia nitakwenda kumkaribisha mchungaji ambaye tayari yuko pamoja nasi hapo kwenye unamuona, na atakwenda kutuzungumzia leo, atakwenda kutuongelea, kutufundisha tena kuhusu kiongozi ama faida ya kiongozi anayempenda Mungu kwa moyo wake wote. Basi karibu mchungaji kwa ajili ya neno la leo ama mafundisho yetu ya kila siku.
Asante sana kunikaribisha. Mungu akubariki sana.
Asante sana papa.
Na nimeona kuna busara nyingi ndani yako, na hii sio wewe, ni Roho wa Mungu ambaye anaendelea kukupatia mtisha ili kufungua njia hii watu wasikie habari njema za ufalme wa Kristo.
Ndio.
Na kwa sababu ya hiyo Mungu hatakusahau, maana alisema ikiwa yule atatoa hata kikombe cha maji baridi kwa ajili ya kondoo zangu, kwa ajili ya mtumishi wangu, hii kikombe cha maji baridi hakitapita bure, kitalipwa.
Ndio. Asante.
Na ndiposa ikiwa wewe unaweza kufungua TV hii ili wana wa Mungu wapate chakula chao ambayo ni neno la Mungu, naamini wewe umefanya zaidi ya kikombe cha maji baridi.
Asante sana.
Na kwa sababu ya hiyo kuna malipo,
Ndio.
na malipo hayo yanaanzia hapa chini ya jua, mahali tutapokea mara 100 na baadaye katika ufalme tunapokea vile ambavyo havikomi,
Kabisa.
havikadirishwi, havihesabiwi. So Mungu akutie nguvu, usimame na kusonga mbele.
Ndio. Asante sana mchungaji.
Pia wasikilizaji wote ambao wananisikia, ninawatakia kila laheri katika maisha ya kiroho na ya kimwili,
Amen.
na waelewe ya kwamba kwa wakati huu hakuna cha kubagua ambacho kinatoka kwa Mungu, ni kupokea na kumeza ili kikuletee afya.
Ndio.
Maana muda tunaoishi ni muda mgumu sasa. Ni muda ambao dunia inaegemea kuanguka.
Ndio.
Inabidi wana wa Mungu wawe na chakula. Wana wa Mungu wajipate wakiwa na afya nzuri, walinde imani, wamngojee Bwana. Ndio maana ninawaalika wote wasikie ujumbe huu na waupokee kwa furaha. Na katika topic hii siongei na washirika, siongei na mwingine yeyote isipokuwa ni viongozi wa kanisa la Kristo. Amen. Na ninapoendelea, acha tuombe. Baba, ninakushukuru maana tena umetupatia nafasi hii kuwa mbele zako ili tugawanyane tena maneno yako, maana neno lako ni mpya kila siku. Na kwa sababu ya hiyo Bwana, acha neno hili lisikike jipya ndani ya nafsi zetu, ili lichemuse nafsi zetu, ili tuendelee kukutumikia katika upendo. Haleluya. Na tuzipokee zawadi mpya ambazo zitatufaa tunapoendelea katika safari hii ya utumishi mpaka tuwe na mwisho mzuri. Neema hii tunaomba na watumishi wako wote wabariki. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu ninaomba nikishukuru. Amen. Kwa majina ni mtumishi wenu na mtumishi wa Mungu Pastor Joseph Mitima Erindabagabo wa Mushegero wa Bugondo, ambaye ni kiongozi wa Fruitful Rehoboth Church of Australia hapa Brisbane. Nina mke mzuri sana na nina watoto wazuri sana, na mmoja wao ndiye ametangulia kuimba huu wimbo ambao tumeusikia ulivyotangulia kwenye screen. Na ninamwombea baraka na fanaka, Mungu amjalie neema azidi kuimba nyimbo zenye upako, zenye kuvuta mioyo ya watu ili wamuelekee Kristo. Haleluya. Maana ninapozisikia nyimbo zake ninajisikia kujengeka, ninajisikia kuwa fier. Na hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kumchonga, kutunga nyimbo. Na hii ndiyo faida ambayo tutaizungumzia leo, faida ya kiongozi mwenye kupenda Mungu kwa moyo wake wote. Faida ya kiongozi mwenye kupenda Mungu kwa moyo wake wote. Maana kiongozi anapompenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, Kwa vile alivyo anaona ni Mungu ndiye kipaumbele. Huyu kiongozi Mungu anaendelea kumjalia neema, Mungu anaendelea kumuinua, Mungu anaendelea kumpigania, Mungu anaendelea kuwa karibu na yeye na kumunoa kila itwayo siku. Haleluya! Ndiyo maana kiongozi anapompenda Mungu kwa moyo wake wote, ana faida za kipekee. Na faida hizi sio kupata pesa, faida hizi sio kuwa na afya njema, faida hizi sio kuonekana na kuelimika na kujulikana na kusoma sana na kuwa na umaarufu. Hapana. Haleluya. Faida hizi tunazisoma katika Warumi sura yake ya 8 na mlango wake wa 28, na tutachambua hapo mpaka 30. Tusikie. Haleluya. Biblia inatufundisha nini? Tusome katika jina la Yesu. Na tunajua maneno yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wale wanaopenda Mungu, kwa wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa sababu wale aliowajua tangu zamani aliwaweka tangu zamani wafananishwe na sura ya mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Na wale aliowaweka tangu zamani akawaita vile vile, na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza vile vile. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Namwambata Yesu, yeye ni rafiki mwema. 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 Haleluya. Paulo ambaye ni mwandishi wa barua hii kwa Warumi anatupatia alama hizi ambazo zinaonyesha faida ya kiongozi mwenye kumpenda Mungu kwa moyo wake wote. Na kama nilivyotangulia kusema, faida hizi za kupenda Mungu kwa moyo wake wote sio kama vile watu wanavyofikiria. Wanahitaji wawe na manyumba nzuri, wanahitaji wawe na sifa nzuri, wanahitaji wawe na afya nzuri, wanahitaji wawe na utajiri mwingi, wanahitaji kuongoza makanisa makubwa makubwa, wanahitaji kuingia kwenye pulpit wakiwa wakivaa manguo za bei. Hii siyo faida ambayo ninaenda kuongelea.
Maana hivi ni vizuri, lakini ni vya mafaa kidogo. Haleluya! Ile ninaenda kuongelea ni hii ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alivyowaandikia kanisa la Warumi. Haleluya! Katika barua yake hii anasema ya kwamba tunajua maneno yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wale wanaopenda Mungu. Amen. Maneno yote yanafanya kazi kwa wale wanaompenda Mungu, na yale maneno yanapofanya kazi, haya yanaonyesha wema wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huu wema wa Mungu unatekelezwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo, Roho wa faraja, Roho kiongozi, Roho mwalimu mkuu, Roho ambaye ni arabuni yetu, gate pass yetu ya kuingia mbinguni. Huyu ndiye Roho wa Mungu, huyu ndiye Roho wa haki, huyu ndiye Roho Mtakatifu. Na wakati unapokuwa kiongozi na unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, Mungu anakupatia zawadi iliyokuu kwa maisha yako. Haleluya! Na zawadi hii ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Ndio ukiangalia wote waliompenda Kristo, na wakati alienda alipaa kwenda juu mbinguni, hakuwaachia mali, hakuwaachia pesa, hakuwaachia wake wazuri, hakuwaachia makeup ili wajirembeshe, hakuwaachia mabuilding, hakuwaachia vyovyote vile, lakini alichowaachia ni ya kwamba waende Yerusalemu, na wakati wanapofika Yerusalemu wakae hapo wangojee ahadi ya Roho Mtakatifu, maana huyo ndiye atakayekuwa wa faida kwa maisha yao yote ya kiroho na ya kimwili. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiyo Mtume Paulo ananukuu akisema, tunajua maneno yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wale wanaompenda Mungu. Amen. Maneno yote yawe mazuri, yawe mabaya, yawe majaribu, yawe vipimo, maneno yote ambayo mtumishi wa Mungu anayafesi vile yalivyo, na ana zawadi ya Roho Mtakatifu ndani yake, huyu Roho anaichukua, anaitravaye, anaicollect, anaiweka pamoja, na wakati anaikusanya yote na kuiweka pamoja, resulta yake inaleta wema wa Mungu. Amen. Haleluya. Yale yalikuwa majaribu ya kumwangusha inakuwa kwa wema wa Mungu inakuwa ya kumsimamisha. Yale yalikuwa ni problem ya kumkata shingo, kwa wema wa Mungu anakuwa libere. Haleluya, na anaishi tena. Ndio maana ukiangalia Paulo na Sila waliingia katika problem walipokatazwa wasihubiri habari njema ya Kristo katika Yuda. Ilifika wao walikataa, hatuwezi kuacha kuihubiri Injili ya Kristo. Na mara walipoendelea kuhubiri, walishikwa, walipigwa vikali, Walitiwa vidonda, walisulubiwa kabisa, mateso makubwa, na nyuma ya hapo wakatupwa jelani. Na wakati waliingizwa jelani, bado hawakuacha kumwabudu Mungu na kumsifu katika gereza. Licha ni kwa sababu hii ndio waliwekewa gereza, hawakukoma. Waliendelea na sifa na maabudu, sifa na maabudu, sifa na maabudu, na yote yaliyowashtaki ya kutaka wahukumiwe, waadhibiwe, wafe, Bwana alimtuma Roho wake, aliikusanya yote. Haleluya! Na kwa mwisho ikageuka kwa wema wao, kwa faida yao. Amen. Na huyu Roho alimtuma malaika akafungua milango ya gereza ili kuonyesha ukuu wa Mungu anayemhubiri. Amen. Na wakati anafungua milango ya gereza, Paulo na Sila waliendelea kusifu licha wameona milango imefunguliwa, hawakutaka kutoroka. Walikaa ndani mpaka asubuhi. Na mlinzi wa gereza alipotaka kujihami, walimwambia usijizuru, sisi tuko hapa. Na alipana ripoti, na hawa wakuu viongozi walipata ripoti. Na wakati walisikia hiyo ya kwamba gereza iko wazi na hawa watu hawakutoroka, walikuja kuwaambia wapite mbio waende. Na wao walisema, mlituweka humo watu wote wakiona, wakiangalia vile mlitutesa na kutupiga, tunataka tena, ikiwa mtatutoa, mtutoe tena watu wale wale wakiwa washuhuda. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Yale yaliyokuwa ya kuangamiza, Roho wa Bwana ameiweka pamoja, ameikusanya, haikuangamiza tena, ikageuka ikakuwa kwa wema wao. Amen. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu ambaye anampenda Mungu, vyote anapitia, vyote anaona, vyote anafanya, vyote vinamfikia, hana la kuogopa. Jina la Bwana lipewe sifa, maana Mungu anavigeuza, anavifanya vinakuwa kwa wema wake. Amen. Paulo anaishuhudia wazi ya kwamba mambo yote ambayo yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wale wanaompenda, kwa wale walioitwa kwa kusudi lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Viongozi na wataka muelewe na ujiingie ndani ujiulize, uliitwa kwa kusudi la nani ili uwe kiongozi? Uliitwa kwa kusudi la nani ili uwe kiongozi? Kama ni kwa maslahi yako au ni kwa maslahi ya Mungu, unapaswa kujijua. Na ikiwa uliitwa kwa kusudi la Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe hautaogopa yale ambayo utayakutana katika maisha ya huduma yako. Amen. Kwa sababu wale aliyowajua tangu zamani, aliwaweka tangu zamani wafananishwe na sura ya mwana wake. Amen. Haleluya. Wale aliowaita tangu zamani na wakampenda, huyu Mungu wetu amewafanya, amewaweka wafananishwe na sura ya mwana wake.
Wewe unafanana sura gani? Unabeba sura gani? Unabeba sura ya wanani, ya watu wa dunia? Unabeba sura ya wamalaya au unabeba sura ya Kristo? Unabeba sura ya Nimrod au unabeba sura ya mwana wa Mungu? Unabeba sura ya Jezebel au unabeba sura ya watakatifu? Haleluya! Labidi viongozi wabebe sura ya mwana wa Mungu. Amen. Ili awe mzaliwa wa kwanza katikati ya nduguwe. Watumishi wa Mungu, sisi hatuko wa namba 1 katika ufalme wa Mungu. Sisi tunampenda Mungu na Mungu alitupatia mzaliwa wa kwanza katika jamaa yetu, na huyo ni Yesu Kristo. Na huyo ndiye tunapaswa kumuiga, huyo ndiye tunapaswa kufanana naye, huyo ndiye tunapaswa kuwa na tabia zake, huyo ndiye tunapaswa kuwa na sura yake, huyu ndiye tunapaswa tujilinganishe na yeye. Amen. Na hawa wote aliyowaweka aliwaita vile vile, na wale aliowaita akawahesabia haki. Amen. Na wale aliowahesabia haki akawatukuza vile vile. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hapa ninaenda kugundua faida hizi kadhaa za mtumishi au za kiongozi ambaye anampenda Mungu kwa moyo wake wote. Ya kwanza, huyu kiongozi ambaye anampenda Mungu kwa moyo wake wote anakuwa akiishi mema ya Mungu kila iitwayo siku. Amen. Magumu, matatizo ambayo inamzunguka, Mungu anakuwa akiibadilisha na kuifanya mema kwa maisha yake. Amen. Hallelujah. Yote ni kwa wema wa Mungu. Anayoyaishi ni kwa wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, Mungu anamfanya afanane na mwana wake. Mungu anaunda tabia za Yesu Kristo kwa maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huyu kiongozi anakuwa kama Yesu, anafanana Yesu, anakuwa na ukomavu kama wa Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya tatu, huyu kiongozi anahesabiwa haki. Anahesabiwa haki. Na yeyote anayehesabiwa haki na Mungu, hakuna yule atakayemshtaki. Haleluya. Unapohesabiwa haki na Mungu, hakuna mwingine atakuinukia, hakuna mwingine atakushtaki kwa ubaya. Amen. Lakini wote watakujua huyu ni mwenye haki wa Mungu, na ataona uzuri ndani yako, ataona wema wa Mungu ndani yako. Haleluya. Ataona Kristo kwa maisha yako. Amen. Na wote aliowahesabia haki aliwatukuza. Hizi ndizo faida nne ambazo mtumishi wa Mungu Paulo aliziandika katika barua hii. Amen. Mungu anapokuita kama mtumishi wake, Na wewe unampatia nafasi, unampenda vilivyo, unampenda kikamilifu, unamuona kuwa yeye ndiye number one. Mungu naye anakupatia zawadi ya Roho kwa maisha yako, na huyu Roho wa Mungu anakuwa akibadilisha material zote ambazo unaweza kuface, magumu yote, majaribu yote, hata furaha, vyote vyenye unaweza kukutanana navyo anavileta kwa wema mbele yako na mbele za Mungu. Amen. Hakuna cha kukushtaki. Mbele zako vinakuwa ni wema, mbele za Mungu vinaonekana ni wema. All is for good before God. Amen. Ya pili, huyu Roho wa Mungu anakuwa mwenye kukupamba, kukunoa, kukupaka mafuta mpaka sura yako irembeke, ufanane Kristo. Anaunda tabia za mzuri ndani yako. Uliyekuwa wa kupigana, uliyekuwa wa wivu na fitina, uliyekuwa wa kukorofishana, uliyekuwa mchoyo, Roho wa Bwana anaunda, anakutransforme na anakuwekea tabia za Kristo ndani ya maisha yako. Sura yako anainoa, anaipaka mafuta. Haitahitaji makeup, haitahitaji rouge baiser, haitahitaji wajaba na vingine vyovyote vile, wala bimanywele vikubwa vikubwa. Ni aibu kwa mwanaume kuwa na nywele kubwa kubwa. Haleluya! Lakini unapokuwa kiongozi ambaye unamtii Mungu, unamheshimu Mungu, anakupatia sura yako. Ya tatu, huyu kiongozi anaonekana na kuhesabiwa haki, haki ya Mungu, bila kulipa ng'ombe, bila kulipa njiwa, unahesabiwa haki ya Mungu bure katika neema yake, katika upendo huo ambao umempenda Mungu. Na alipokuhesabia haki, hapo ndipo yeye mwenyewe anakutukuza. Hakuna haja wewe mtumishi wa Mungu kuwa unajisifu, kuwa unajitukuza. Acha Mungu mwenyewe akiona haki yake ndani yako akutukuze, akusifu. Hapo ndipo watu wengine watakujua, watu wengine watashikilia hapo na wakusifu na wakutukuze, sababu wameona haki ya Mungu ndani yako, wameona tabia za Kristo ndani yako, wameona wema wa Mungu wa maisha yako, wameona Roho Mtakatifu ambaye anaonekana. Sio wewe unaonekana, bali ni Roho wa Mungu. Sio wewe unafanya kazi, bali ni Kristo ndani yako. Haleluya! Na hii ndiyo faida kubwa ya kiongozi ambaye anampenda Mungu. Mungu anamuinua kwenye viwango vikubwa ambavyo ni vya kiroho, ambavyo vina sifa zilizo juu ya wale wana magari na ndege na kampuni kubwa kubwa, wale wanajulikana, wale wanaviongoza nchi. Sisi watumishi wa Mungu tuko juu tunapoheshimika na Mungu. Mungu anavyoleta vyote kwa wema wake katika maisha yetu. Amen. Haleluya. Huu ndio wema wa Mungu. Wema wa Mungu katika maisha ya kiongozi ni vile viko vya muhimu kwa ukomavu wa kiroho.
Ni vile ambavyo viko vya muhimu kwa kumjua Yesu Kristo. Haleluya! Ni vile viko vya muhimu, viko juu ya vingine vyote vya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vyenye viko na priority katika maisha ya kiroho. Amen. Huu ndio wema wa Mungu kwa maisha ya kiongozi ambaye anampenda Mungu. Haijalishi ya kwamba huyu kiongozi atajulikana sana, sababu ya Mungu ni faida. Atakuwa na mali mengi kwa ajili ya sifa za Mungu ni faida. Atakuwa mwenye kutawala nchi na makampuni mengi mbalimbali kwa ajili ya sifa za Mungu ni faida. Lakini licha ukitawala nchi, utawale makampuni, ujulikane sana, wewe ni daktari umesoma sana, ujulikane sana, bila kuwa na Kristo ni ovyo, ni bure sana. Amen. Ni bure sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Viongozi wanaompenda Mungu kwa moyo wote, Mungu anawapa, anaunda mioyo yenye maisha kama na sura yake. Amen. Wana sura ya Kristo. Popote wanatembea wanaonekana kwa sura ya Kristo. Na huyu kiongozi muda wake wote anaufanya kwenye maombi, akiomba arembeshwe sura. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ndio naona wengi wengi leo watumishi wa Mungu zaidi wa wajakazi, before aende kwenye pulpit, aende kumtumikia Mungu, hana muda wa maombi, hana muda wa kusoma neno la Mungu, lakini atafanya saa moja kwenye saluni akijitengeneza ili aonekane ana shine shine. Mpendwa, acha nikwambie ya kwamba Roho wa Bwana akiwa ndani yako, hii ndiyo priority. Hapo ndipo vyote utafanya vitakuwa kwa wema wa Mungu, vitakuwa kwa wema wa kazi yake, na vikiwa kwa wema wa kazi ya Mungu, vitakuwa kwa wema wa maisha yako pia. Mfano, acha nikuonyeshe huyu mpendwa aliyeitwa Sauli. Sauli huyu alikuwa msomi sana, alisoma sheria za Kifarisai na alijulikana kabisa. Huyu ni Mwebrania wa Waebrania, na alikuwa kijana mrembo sana, mzuri wa sura, alikuwa na umbo na shepu yake ya kipekee. Lakini pamoja na ile hivi vilimsaidia, sababu ana nguvu, alilitesa kanisa la Kristo. Na pamoja na kulitesa kanisa ya Kristo, Kristo hakumwachilia. Ilifika siku moja anataka kufunga safari aende Damaski kulitesa kanisa, kutesa watumishi wa Bwana huko Damaski. Akiwa njiani, Kristo alimchomokea na alimuita, Sauli, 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 Sauli. Naye akajibia, nani anayeniita? Ni mimi Kristo unayemtesa. Haleluya. Nina nini nawe Bwana? Na Kristo akamwambia, tangu leo ninataka uwe chombo changu cha sifa.
Amen. Na hapo hapo Mungu alimtuma mtumishi wako Anania, alimtembelea Sauli mahali hapo na akamuwekea mikono. Na wakati alimuwekea mikono, aliyekuwa amepofushwa macho alifunguliwa macho. Badala ya siku tatu hali hanywi, akafunguliwa macho, na Anania akaenda akamubatiza. Na hapo ndipo Roho wa Bwana aliingia ndani yake, maana alibatizwa kwa maji na kwa Roho. Amen. Na akabadilishwa jina, hakuitwa tena Sauli, lakini ameitwa Paulo. Na Bwana akamfanya mtume aihubiri habari njema. Na kwa zile nguvu zote alizitumia kulitesa kanisa la Bwana, zile akili zote, ule umaarufu wake, tena Bwana aliweka vyote pamoja, akavikusanya, akaviweka pamoja, akavifanya kwa wema wake. Amen. Havikuonekana tena kwa ubaya wa kulitesa kanisa, vyote vilionekana kwa uzuri wa kuihubiri Injili ya Kristo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Elimu alikuwa nayo ilionekana kwa kuviandika vitabu, na huyu mpendwa ameandika zaidi ya nyaraka 13 katika Agano Jipya, na yeye ndiye mwandishi mkuu wa Agano Jipya ambaye ameandika nyaraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ameonekana na kusafiri sana, licha safari zilikuwa ndani ya maji, mara wanariske kifo, mara dhoruba zinakaribia kuwaangamiza, mara wakivuka anashikwa na kupelekwa jela na vivyo na hivyo. Lakini licha ya hayo yote, Mungu alikuwa anaigeuza inakuwa kwa wema wa Mungu na kwa wema wa mtumishi wake, na alikuwa akihubiri Injili kila itwayo siku popote pale, kwa nguvu na uwezo mkubwa wenye mamlaka ya kipekee ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio huyu mpendwa akafanikiwa kuzifanya safari tatu za nje, akienda na kurudi. Safari ya kwanza akienda na kurudi, ya pili akienda na kurudi, ya tatu na ya nne. Ndio hapo alishikwa mateka na kupelekwa Rumi katika jela. Lakini licha ya hiyo, hii nayo inajulikana kuwa ni safari, licha ilikuwa ni ya kifungo kikubwa, hakuacha kuihubiri nje. Alikuwa prisonnier libre hapo Rumi, na bado alikuwa anahubiri Injili, na bado alikuwa anaandika vitabu hivi na akisukumia wapendwa wa tarafa mbalimbali mahali aliyopita, ili kuwatia moyo na kuwahimiza waendelee kuchapa kazi ya Bwana. Haleluya. Na katika safari hizi tatu ambazo alizozifanya, most of them alikuwa akitoka Yerusalemu na kuingia katika Asia Ndogo na kurudi Yerusalemu. Na wakati anarudi Yerusalemu tena anajisalimisha kwa kanisa ambalo aliloliongoza mtumishi wa Mungu Yakobo, na anatoa ripoti. Leo kuna mitume wengi na hawana kanisa. Hakuna mtume ambaye hana kanisa. Hakuna mtume bila kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapaswa kuwa na kanisa ambalo lilikutuma ili ufanye huduma ya kiutu. Amen.
Ili uende unahubiri Injili na kufungua makanisa na kuzisimamisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mpendwa alikuwa akitoka Yerusalemu, Yakobo na baraza lote wanamuwekea mikono, anaenda katika safari. Akirudi tena anarudi anapana ripoti tena, wanamuombea nguvu wanaposikia ripoti ya kazi ambazo walizifanya. Na alienda katika Asia ndogo, katika Asia ndogo, na akaenda pia katika Ulaya. Huko ndiko safari zake zilikuwa zikiendea. Jina la Bwana liabudiwe. Amen. Haleluya. Na huyu mpendwa alionekana katika maisha yake ya kwamba alimpenda Mungu sana na alifaidia upendo huu. Amen. Ndio tukisoma Wafilipi 3 ili ushuhudie habari hizo. Wafilipi 3 sura yake ya 8 na ya 10, na unaruka vesi ya 12 na ya 13. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wafilipi sura ya 3 vesi ya 8, Biblia yangu inasema ndiyo kweli, na ninahesabu maneno yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kujua Kristo Yesu Bwana yangu. Kwa ajili yake nimepata hasara ya maneno yote, nikayahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, ili Kristo atukuzwe ndani yake, ili yote ambayo ameyaingia hasara yawe kwa wema wake mbele yake, na nionekane ndani yake, nisiwe na haki yangu mwenyewe inayopatikana kwa sheria, lakini ile inayopatikana kwa imani katika Kristo. Haleluya! Haki inayotoka kwa Mungu kwa njia ya imani. Jina la Bwana liabudiwe. Haleluya. 10, ili nimjue yeye na uwezo wa ufufuko wake na ushirika wa mateso yake, nikafananishwa na kufa kwake. Amen. Faida ya kiongozi ambaye anampenda Mungu kwa moyo wake wote. Huyu kiongozi anaacha mambo yake yote ya kale, anafanya iwezekanayo awe na haki ya Mungu kwa maisha yake, anafanya iwezekanayo amjue Kristo na Mungu wa kweli. Amen. Anafanya iwezekanayo ashiriki mateso ya Yesu Kristo msalabani. Kwenye unatembea inabidi uwe unashiriki mateso ya Yesu. Ukishiriki mateso ya Yesu Kristo, maana utaelewa wewe Kristo alipoteswa, wewe ulikuwa ndani ya Kristo. Na alipokuwa akipigwa, yale mapigo yalikuwa yanakulenga wewe, lakini sababu ulikuwa ndani, yeye alikuwa juu, mwili wake ndio ulikuwa unapigwa ukikuprotect wewe ndani. Na vile alikufa, wewe alikufa ukiwa ndani. Vile alienda kaburini, alienda kaburini ukiwa ndani. Haleluya! Na vile alifufuka, alifufuka pamoja na wewe. Amen. Upendo huo nani au ni nini itatutenga na huo upendo? Jina la Bwana lipewe. Ndio hapo kiongozi atajua ya kwamba Mimi nilikuwa ndani yake. Alipopigwa nilikuwa ndani yake, nikiwitness mateso yake. Alipokufa alikufa nikiwa ndani yake, akinilinda niko hai. Walitupeleka pamoja kaburini, akazikwa niko ndani yake. Na vile alifufuka, alitoka ndani nikiwa pamoja naye. Na tazama sasa yuko hai na yuko kuume kwa Baba, hapo nikiwa ndani yake. Kwa hiyo kiongozi ambaye anampenda Mungu, Mungu anamfanya kuwa mwenyeji wa mbinguni. Haleluya. Wewe si mwenyeji wa dunia hii, wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Licha unatembea katika ulimwengu, licha unafanya kazi za Bwana, licha unaihubiri nje, lakini lazima ujizanie na ujielewe ya kwamba wewe uko kifuani mwa Kristo, na mahali Kristo yuko, hapo ndipo wewe uko. Haleluya, amen. Ndio maana huyu mpendwa aliyeandika akasema anashukuru Mungu sababu ana uwezo wa ufufuko wake na ushirika wa mateso yake akifananishwa na kufa kwake. Haleluya. Ili nipate kwa njia yote kufikia ufufuko kutoka wafu. 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kukamilishwa, lakini ninakaza mwendo ili nipate kushika neno lile kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Juu ya nini tena huyu mtumishi amerudi kusema maneno haya? Ni kwa sababu ako hapa duniani, anataka wahimize wengine wote wamjue Kristo. Amen. Ndiyo maana hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Licha yuko kifuani mwa Kristo na bado hajatekeleza mission yake. Ndiyo anaelezea hapa ya kwamba hajafika, sababu hajafika kwenye ukomo wa misio aliyoipewa ili aende apumzike pamoja na Bwana. Amen. Anasema, lakini ninakaza mwendo ili nipate kushika neno lile kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ndugu zangu, sihesabu mimi kwamba nimekwisha kushika, lakini ninafanya neno moja, nikisahau maneno yaliyo nyuma na nikijionyesha kwa maneno yaliyo mbele. Amen. Mtumishi wa Mungu ambaye anampenda Mungu kwa moyo wote haangalii yaliyopita, haangalii alitoka wapi, haangalie miujiza aliyoifanya jana, haangalie mikono aliyowawekea watu juzi na wakapona. Haleluya! Anaangalia yale ambayo yako mbele, yale atafanya hapo mbele, ambayo itakuwa zaidi ya ile ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo itajenga relationship nzuri na Mungu, ambayo italeta uhusiano mzuri na watu pia. Amen. Wengine wanasema watu wakinichukia, lakini Mungu akinipenda inatosha. Hapana, hakuna Mungu kama hakuna watu, na huwezi kumuona Mungu isipokuwa ndani ya watu. Amen. Haleluya. Ndio maana Musa alikuwa anajitahidi apendeze Mungu na apendeze watu. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana Mungu anaonekana ndani ya watu, na ndani ya watu anatembea na ndani ya watu anafanya. Haleluya. Jina la Bwana liabudiwe. So therefore, priority ya kumuona Mungu, ya kuwa leader, haleluya, ni kuona Mungu kwanza. Ni kuona Mungu kwanza. Na ukiona Mungu kwanza, kwa wema wa Mungu, Mungu atakuonyesha yale ambayo yako mbele yako. Amen. Na kwa hiyo Mungu akiona ile unafanya kwake, itakuwa ya msaada sana. Na wewe kama kiongozi, usione yale ambayo yanafanyika kwa maisha yako kuwa ndiyo priority, lakini priority yako ni uone ile ambayo unafanya kwa Mungu. Amen. Ukiona ile ambayo unafanya kwa Mungu, Mungu naye ataona priority ya ile ambayo anafanya kwa maisha yako. And vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ukishughulika na mambo ya Mungu na kazi ya Mungu na kumpenda Mungu na kujali huduma za Mungu, Mungu naye kwa nafasi yake hata kutupa, hata kuachilia, hata kuacha nyuma. Haleluya. Naye atashughulika kama priority yake na maisha yako. Na hii yote itaenda kwa wema kwa ajili yako, itaenda kwa wema kwa ajili yako. Amen. Hallelujah. Everything will be good for God. Everything will be good for you. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo wapendwa, tunapomtumikia Bwana, tujue cheo kanisani, kuwa na mali kanisani, kuwa na heshima kanisani, kuwa na vipawa kanisani, kuhubiri Injili na kanisa la Bwana liongezeke liwe kubwa. Hii ni nzuri sana, ni vizuri sana, ni kazi ya Mungu, ila hii ni ya maana madogo, ni ya valeur kidogo. Iliyo ya muhimu sana ni ikiwa wewe kiongozi utakuwa na wema wa Mungu kwa maisha yako. Ikiwa wewe kiongozi utaonekana kwa sura ya Kristo mbele ya watu. Ikiwa wewe kiongozi utajulikana una haki za Mungu. Ikiwa wewe kiongozi, Mungu mwenyewe atasema ya kwamba atakuexalt, atakuinua juu kuliko wewe mwenyewe ujiinue juu. Haleluya! Hii ndiyo priority. Na wakati unakuwa kwa tabia hizi na unazipachika ndani ya kundi la Bwana, ndani ya kanisa, sio ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa la Kristo ambalo unaliongoza, hapa ndipo utakuwa umefanya kazi ya Bwana yenye kukamilika. Amen. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kiongozi anayempenda Mungu kwa moyo wake wote, Mungu atampatia roho wake, na huyu roho wake ataunda tabia hizi ndani yake.
na atakuwa kama Kristo. Amen. Jina la Bwana liabudiwe. Na hii ndilo jambo kubwa la kujisifu. Mimi ni kiongozi, ninampenda Mungu kwa moyo wangu. Je, ninafanya kwa ajili ya wema wa Mungu, ili Mungu naye nikipatwa na matatizo yangu na furaha yangu, Mungu naye avigeuze vikue kwa wema kwa ajili ya maisha yangu. Amen. Na ikiwa umefika hapa na umegundua hiyo, ubarikiwe sana. Ninakutakia kila laheri na ninakuhimiza sana ili uendelee kumpenda Mungu, na Mungu ataendelea kukupaka mafuta kila itwayo siku. Mungu ataendelea kukupigania kila itwayo siku, na vile ambavyo vinaweza kukutayarisha maisha yako, usiwe na hofu. Bwana atavishika vyote na atavikusanya na kuvibadilisha viwe kwa wema wako na kwa wema wake, ili kazi yake isimame na heshima yako ionekane na usonge mbele katika kukomaa kiroho, katika kuibeba sura ya Kristo, sio sura ya binadamu, sio sura ya wamalaya, sio sura ya wa Nimrod, sio sura ya Kaini, sio sura ya Jezebel. No, ni sura ya Yesu Kristo ambayo inajaa upole, unyenyekevu, uvumilivu na utakatifu wote. Haleluya! Hapo ndipo Bwana atakuinua na kukufanya mwenye haki. Na unapokuwa mwenye haki mbele za Mungu, hakuna atakaye kuhukumu. Haleluya! Licha manabii wa uongo wanahubiri injili hii na kusema hakuna mwenye haki hata mmoja mbele za Mungu, Kristo alikuja kutufanya wenye haki, na tulipohesabiwa haki ya Mungu bure kwa neema, tulihesabiwa kuwa watumishi wa Mungu, kuwa wana wa Mungu na warezi katika ufalme wa Mungu. Amen. Na yule angali anayejizania ya kwamba yeye si mwenye haki mbele za Mungu, ni vizuri atubu, ili usihubiri matope katika kanisa la Bwana, ili usimislead kondoo za Bwana na kuziambia ya kwamba hakuna mwenye haki, hakuna mtakatifu, wote ni wenye dhambi. Kiongozi ambaye angali ananena maneno haya hajakamilika, hajui wema wa Mungu kwa maisha yake, hana haki ya Mungu kwa maisha yake, na hajui hatima ya Mungu, anaenda wapi. Ndiyo maana yeye mwenyewe ako na wasi, hakuna mwenye haki, maana yeye mwenyewe sio mwenye haki. Sisi wote ni wenye dhambi, hakuna mwenye dhambi katika kanisa la Bwana, maana Kristo alikuja kutufia kwa ajili ya dhambi zetu, na damu yake ilituosha na kututakasa uovu na laana. Amen. Na alipoenda alihakikisha ameliacha kanisa ambalo ni takatifu, ambalo halina kunyanzi wala ulemavu wowote. Haleluya! Na hili ndilo atakuja tena kulichukua. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hii ndiyo maneno kiongozi anayempenda Mungu anapaswa kufundisha kanisa la Kristo, ili wakomae wawe kwenye level za juu kiroho. Amen. Wajielewe ya kwamba wao ni watakatifu, wao wana haki ya Mungu, na wao Bwana akirudi atakuja kuwachukua na awapeleke mbinguni, na hatapeleka wenye dhambi. Ikiwa wewe ungali unaongoza kanisa la wenye dhambi, kuna vile utaenda kufail mission yako. Ni vizuri uliongoze kanisa la wenye haki, kanisa la watakatifu, kanisa la ambalo ni mwili wa Kristo, kanisa ambalo ni bibi harusi wa Kristo, kanisa ambalo wanaenda kurithi pamoja na Kristo milele na milele. Neema hii ninakutakia mpendwa, endelea kumpenda Mungu na yote utapitia isikusumbue, maana wewe unaishi kwa kusudi la Mungu, kwa wema wa Mungu, kwa haki ya Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Atakuinua, na akikuinua hakuna wa kukushusha. Haleluya! Wewe umeinuliwa milele mpaka katika ufalme. Ubarikiwe sana. Amen. Amen. Haleluya. Hosanna. Maranatha. Amen. Acha tuombe Mungu. Baba, ninakushukuru kwa siku ya leo, maana nimefanya sehemu hii ya mafundisho kama ulivyoniwezesha kuiandaa, na tena nimekwisha kuisambazia watumishi wako. Kile kilichopo Bwana ni utusaidie tuwe watumishi ambao wanaendelea kukupenda kwa moyo. Amen. Na ikiwa tutaendelea kupenda kwa moyo, nasi tuone faida ya kukupenda, tuone faida ya kuwa ndani yako, tuone faida ya kuwa watumishi wako, maana hatutakuwa watumishi wenye kudharaulika, wenye kukumbwa na majaribu na vita kila mara. Lakini asante sababu mtumishi wako Paulo ametufunulia siri hii ya kwamba yote ambayo inaonekana inasumbua wale wanaompenda Mungu, yote Bwana anaichukua kwa wema wake kwa ajili yetu na kwa ajili ya huduma tunayoifanya. Anaiturn for good for us and for him. Amen. Na hii inatutia mtisha ya kwamba hakika wewe uko pamoja nasi na hatutaogopa lolote. Na tulipoona ulivyoifanya kwa mtumishi wako Paulo na Sila, tunaona hakika wewe haudanganyi. Ulivyoifanya kwa mtumishi wako Musa, tunaona hakika haudanganyi. Ulivyoifanya kwa watumishi wako wengi, matatizo yao wewe ulikuwa ukiigeuza na kuwa faida na kuwa furaha na kuwa kwa wema kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya huduma yako. Upewe sifa. Tujalie neema hii Bwana, na utuwezeshe unapotufanya tukuwe kama Kristo, tuwe na sura ya Kristo. Usikubali vingine vyovyote vya kuchafua sura yetu. Haleluya! Unapotufanya kuwa wenye haki, usimruhusu mwingine atakaye kutufanya ya kwamba hatufai wala hatuko wenye haki. Hata tudemere ndani yako katika haki yako milele, na wewe mwenyewe utusifu. Neema hii tunaomba na mapenzi yako. Neno hili lijenge viongozi ambao watasikia ujumbe huu, wajielewe hawako wenyewe. Siri ni waendelee kukupenda wewe, Mungu wa kweli, na wewe utashughulika kwa ajili ya maisha. Amen. Na wao washughulike kwa ajili ya kazi yako, ili tuhudumiane, wakuhudumie wewe na wewe uwahudumie wao, mpaka uwaketishe mahali Bwana wa kazi alipo. Neema hii ninakuomba na mapenzi yako hivi, ni katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, tunakushukuru, tunasema asante tena kwa ajili Ya neno la leo ambalo umeweza kutupatia, na ni jambo la maana na ni jambo la muhimu ambalo tunakwenda kulipata kwa ajili ya uongozi. Na tunakushukuru sana kwa ajili ya kuweza kutupatia kuelewa faida ya kiongozi anayempenda Mungu. Na hilo ni jambo la muhimu sana na ni jambo lizuri sana ambalo linaweza kutupeleka katika nafasi inayostahili. Maana katika uongozi tunakuwa na changamoto nyingi, na viongozi wengi huwa hawajikumbuki kwamba waliitwa ili waweze kumfanyia Mungu kazi. So kwa hivyo nashukuru, mimi binafsi nakushukuru na ninasema asante sana kwa muda wako ambao umeweza kuchukua ili kuweza kuwapatia wana wa Mungu neno hili. So kwa hivyo ningependa tu kusema asante na kukushukuru zaidi, na bila kusahau washirika wetu ambao wanaendelea kutufuata hapa kwenye line. Naweza sema kwamba acha Mungu pia awabariki, maana ni neema kubwa wakati mnapata nafasi kama na hii ya kuweza kujiunga pamoja nasi kwenye neno la leo.
Yes.
Basi
Amen.
ninawashukuru wote, na mbele tutaondoka, ningependa tu kuwajulisha kwamba kesho tena tutakuwa na ndugu ambaye tutakuwa tunazungumza naye kuhusu diaspora congolaise. Tutakuwa naye ndani ya studio kesho. So kwa hivyo ningependa tu kuwaambia watazamaji wetu ya kwamba kesho Saturday pia tuko na kipindi cha mchungaji kinaitwa The Wind of Revival, Pastor Theo, ambaye huwa anatuongoza kwenye programu hiyo. So tuendelee kujiunga, na pia tusisahau kuendelea kuangalia video zetu kwenye YouTube ili tuweze kuendelea kubarikiwa kupitia video hizi na mahubiri haya. Ikiwa haukuyapata, unaweza endelea kuyafuata ili yaendelee kukutia nguvu. Basi kwa hivyo ningekushukuru mtazamaji ambaye anaendelea kutuangalia na kuendelea kutuwatch tukiwa na mchungaji hapa live kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Neno la mwisho mchungaji na kwenda kukupatia ili kwenda kumaliza kipindi hiki.
Amen.
Amen.
Neno la mwisho ni kuwashukuru wote, nikianza na Mungu ambaye ameniwezesha kunena haya maneno, maana sio maneno rahisi kuelewa ya kwamba tunapomtumikia Mungu, Mungu naye anarudi kututumikia. Amen.
Ndio.
Haiko rahisi kila kiongozi kuelewa hii, lakini Paulo ametuelewesha hii ya kwamba yote tunapitia katika utumishi ni kwa wema kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa wema kwa ajili ya huduma za Mungu tunazozifanya. Haleluya.
Amen.
Na hii ni guarantee, na tutailinda vizuri hii guarantee tunapoendelea kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni jambo nzuri kushukuru viongozi wenzangu ambao watapokea ujumbe huu, waelewe ya kwamba tunapompenda Mungu na anapobadilisha yote mazito kwetu na kuifanya kwa wema wake, sisi tuendelee kuwa na picha ya Kristo kwa maisha yetu. Haleluya. Na tuendelee kuwa wenye haki wa Mungu. Tusibanduke kwa nafasi hizi, licha dunia ichafuke. Jina la Bwana lipewe.
Amen.
Na tusijisifu wenyewe na kujiinua, tuache Mungu mwenyewe tunayemtumikia atusifie. Amen. Na Mungu akitusifia, hizo sifa zitazagaa mpaka dunia yote mzima.
Amen.
Sio sisi tunazitembeza, ni Mungu mwenyewe atazitembeza vile anavyotaka. Haleluya.
Amen.
Ndio ninawashukuru wote, na Mungu awabariki pia wanapolisikia neno hili, liwajenge na liwape furaha ya kuendelea kumtumikia Mungu zaidi, wakielewa hii ndiyo faida tuko nayo hapa chini ya jua.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na baadaye ni kustarehe katika ule ufalme usiokuwa na mwisho, kila mtumishi akivikwa taji yake.
kulingana na kazi aliyo.
Ndio.
Nafikiri hii ndio neno la mwisho ambalo ninaweza kutangaza kwa kila kiongozi ambaye anampenda.
Ndio. Asante sana, tunashukuru sana na tunasema asante tena kabisa.
Mungu awabariki.
Sisi tunafurahi na nataka tu kuambia watazamaji wetu wale ambao wanaotufuata kwenye Winnipeg Swahili TV ya kwamba tunakuwa na mchungaji kila Friday saa 10 za jioni na saa 10 na jioni hapa huko Australia nafikiri ni asubuhi saa 10, saa 2 asubuhi nafikiri.
Saa 2 asubuhi.
Ndio, Saturday.
Yes, Saturday.
Okay. Ya wao huko Australia ni Saturday, sisi hapa ni Friday saa 10 ya jioni. So kwa hivyo usikose kuwa na tufuatilia, tuna mafundisho mengi ambayo tunayafuatilia kabisa na ningependelea usiweze kuyamiss. Endelea kuyafuatilia, tusikie jinsi mchungaji ataendelea kutupatia somo hili la kiongozi. Tulianzia mbali sana na mpaka saa hii tunaendelea. Tunaendelea katika tabia za kiongozi, adui wa kiongozi, moyo wa kiongozi. Leo tunazungumzia faida ya kiongozi anayempenda Mungu. So wewe endelea tu kufuatilia hii session, endelea kufuatilia hii kipindi ili uweze kupata mengi na kuelewa mengi kutokea kwenye mchungaji Pastor Joseph Mitima kutoka hapo Brisbane. Basi tunashukuru, na kwangu mimi ninaweza kumshukuru mchungaji na kuweza kukuaga, maana ninakwenda kuingia pia kwenye ibada ingine ambayo inaendelea. Basi Mungu akubariki mchungaji wa Mungu, tuonane tena Friday ijayo, na baraka za Mungu na salamu zetu kutoka hapa Canada, haswa zaidi kwenye Winnipeg Swahili TV kuelekea jamii lako hapo Brisbane, Australia. Najua siku moja tutakutana siku moja kwa neema ya Mungu. Ndio, tuna imani ya kwamba siku moja tutakutana hapo kabisa.
Utakuwa umebarikiwa.